Tiger, hebu mtoe mtu. Mtoe sitaki kumuona mimi. Toa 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 toa. Nani mkamtupe mbali kabisa.
Hivi dunia, kwani wewe una rangi gani? Navuta taswira, umebeba viumbe gani? Mana wananyongo na hira, roho zao ni za kishetani. Naomba subira, niepushe na mitihani ya
Ya Rabbi, naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu. Ya Rabbi, naomba salama, najiona naenda kuzama.
Samahani President, nina changamoto inanisumbua sana na nakosa msaada.
Kwa nini usije ofisini?
Ni kweli, ila naomba unisikize tu kiongozi wangu. Mimi hapa ni mjamzito na hii mimba ni ya lecturer.
President, President. Nimemkuta Sahil kule nyuma akiwa ameanguka. Twendeni tukamsaidie tafadhali. President, please help us. Hurry up, President.
Wewe tupeleke basi, unafanya nini? Mbona kama upo sawa?
Yuko wapi Belinda?
Ameshaondoka nyumbani na alikuwa analia sana leo akisema yupo sawa. Kwani umemfanya nini rafiki yangu?
Melissa, ina maana umetuita hapa kwa sababu ya hizi simulizi za mapenzi?
No, kiongozi wangu, kwa nilivyomkuta nisingeweza kujizuia kabisa. Belinda ananipigia simu.
Kwa nini damu ya yule kijana mliomleta pale nilivyoinyonya tu ikawa inanichanja kwenye ulimi kama nimeweka asidi mdomoni? Kwa nini? Tiger, au mlimchoma sindano ya sumu yule kijana?
Hapana bosi, ilikuwa ni sindano ya kawaida tu.
Inabidi tumfanyie uchunguzi. Damu yake sio ya kawaida hata kidogo. Damu yake kama asidi. Sijui Sahil ni nani.
Na kwa nini ana damu hiyo? Halo dokta. Samahani ndugu yangu. Bila shaka mimi ni mzima tu. Nilitaka unifanyie uchunguzi. Kuna kijana fulani hapa anaitwa Sahil. Nilitaka umfanyie uchunguzi wa kipimo cha damu. Yes, kipimo cha damu ndio. Ya. Itakuwa vizuri zaidi hata ikiwa hapa hapa chuo. Basi sawa, nataka nitambue damu yake ipoje. Damu yake grupu gani? Sio kawaida, yani damu yake sio ya kawaida. Ya. Okay, sawa. Nakutegemea sana kwa hili.
Najaribu kuaminisha kuwa mimi ni kama wao, lakini hawaoni, hawaelewi hata nikisema. Labda Mungu wangu mimi sio Mungu wao, ndo maana wananinyanyapa mpaka naumia. Mungu nipe ujasiri nishinde hii hali. Najua maisha safari, nami napokwenda mbali unilinde na lamination, unibebe kwa mikono yako Baba, nilinde wasije wanichukue wabaya. Ah, Mungu nisitiri lamine.
Nitajuta kama kuna dakika moja nilitumia kukukwaza. Siwezi kuruhusu macho yako yakibubujikwa na machozi. Na niliapa kuwa sitoruhusu ulie hata mara moja. Lakini leo sijui ni kwa nini unalia. Huenda nilikukwaza kwa kutojua. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. I'm sorry.
Belinda, haukuwahi kunikosea na hata leo pia hujanikosea, lakini today nahitaji kubaki mwenyewe. Naomba uondoke.
Nawezaje kuondoka na kukuacha wewe hapa mwenyewe? Huoni kama unanikosea kuniambia niondoke eneo hili na kukuacha wewe peke yako? Mimi siwezi kufanya hivyo Sahil. Please.
Nini ambacho hujakielewa hapa Belinda? Nimekwambia kuwa hujanikosea, ila nahitaji kubaki mwenyewe. Nenda, nahitaji kubaki peke yangu today. Ah, baki mwenyewe basi. Kaa peke yako kwa peke.
Sahil. Sahil. Sahil.
Samani wanangu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo, shikamoo.
Shikamoo.
Maraba. Samani, kuna kijana namuulizia. Na yeye anavaga uniform kama hizo hizo.
Anaitwa nani?
Aliniambia kuwa anaitwa Genius.
Genius?
Genius.
Ndiyo, anaitwa Genius.
Yupoje labda?
Aliniambia anaitwa Genius. Yaani alivyo ni kama mtu ambaye ana changamoto ya akili hivi. Yaani kama hayupo sawa kiakili. Sasa sijui ndo huyo. Anatembeaga na mdoli hivi.
Ah, wewe utakuwa unamzungumzia Sahil.
Sahil. Aha. Kwa hiyo hili Genius ni sola kwake.
Hapana. Huyo sio kama akili zake hazipo sawa. Yuko vizuri kabisa, kwa sababu ukimtuma anaenda na anafanya vile ulivyomtuma wewe. Na hata uelewa wake uko vizuri tu.
Na wakati mwingine anaweza akafanya jambo, ukiambiwa kama amefanya yeye huwezi kuamini.
Yeah, huwezi kuamini kabisa.
Sawa, nashukuru sana watoto wangu. Na naweza kumpata wapi labda kwa muda huu? Sawa, nashukuru sana watoto wangu. Na naweza kumpata wapi labda kwa muda huu?
Kwa sasa hivi kwa kuwa tumetoka chuo, hatuwezi kujua yuko wapi kwa sababu ratiba zake zote hatuna. Lakini hii njia ndio njia ambayo anaitumia sana kupita kama akitoka nyumbani kwenda chuo na akitoka chuo kurudi nyumbani.
Ah, sawa, nashukuru sana jamani, asanteni.
Sawa.
Sawa.
Kwa muda huu leo nimemkosa, lakini sintochoka, nitarudi tena wakati mwingine.
Let us discuss communication skills. And our topic is word formation. Word formation is the process of create new words in a language. There are many ways of wording formation. First is affixation. Affixation is the process of adding prefix and suffix in a word. For example, a word happy is unhappy. Un is prefix. Am I clear? And a word nation. Nation is a noun. And if you add nationality, lit is suffix.
We have compounding, the process of forming a new words by joining two or more existing in a words. Example, blackboard. Blackboard. Classroom. You call it classroom. Yeah.
Yes. The next one, we call it clipping. Clipping, by definition, we mean that is the process of shortening a longer words by removing one or more syllables while retaining its meaning. For example, the word like examination, we call it exam. Yes. Also, there is the word like laboratory. We call it lab. Yes, lab. Are we understand? Yeah.
Yeah. Okay, we have conversion. Conversion means that this is a process of changing word from one grammatical class to another without changing its form. For example, water. For actual, water is noun, but when you say to water, that is verb. Are we together?
Yeah. Another borrowing. Borrowing, this is the process of adapting words from one language into another language. Example, the word safari is from Swahili language. Another pizza, burger, chips kuku, kisinia. Yes, yes. In English, there is no word. There is no word kisinia. Hey.
Guys, introduction about message. Taarifa mpya.
Keke, you are needed by lecturer. Kama kawaida yako.
Usisahau ufaulu wako upo mikononi mwake. Katimize wajibu.
Chris, kama masiara vile.
Hajapenda tambi hizi mzee. Kapenda kitambi.
Zungumza. Umemuita, tulikuwa tuna safari yetu. Maliza mazungumzo yako tuondoke.
Mimi ni mwanaume kama wewe. Utofauti wangu mimi na wewe, wewe ni mkufunzi na mimi ni mwanafunzi. Hiki unachokifanya sio sawa. Hii inaniumiza sana lecturer.
Chris, unajua umiliki wa vitu unaendana na hali yako uliyokuwa nayo. Hauwezi kutamani kumiliki lenji wakati bajeti yako ya mafuta ni 20,000. Eh? Tafuta hata ka ST huko, eh? Tafuta hata ka Vitz. Nafikiri hiyo itakuwa ndo thamani yako na unaendana nayo. Lakini pia kitu kingine Chris, mimi sijawahi kucomplicate na wanafunzi.
Unamaanisha nini kusema hivyo lecturer?
Ah, hapana. Mimi nimezungumza naye. Ni mwanaume huyu, anaelewa nini ambacho namaanisha.
Hebu tuondoke. Twende. Nini tena Chris? Tuondoke.
Na siwezi kuficha kiukweli na choma japo sina sila. Ulisema unanipenda leo natenda ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi unanipa maumivu, ndo malipo yako inaniumiza kimwona mwenzangu. Uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi?
Si ulisema unanipenda sana.
Ah, asa kiko wapi?
Inakuwaje mpaka tunakwazana?
Leo ziko wapi?
Ahadi zote tulizopangana.
Nikukumbushe basi,
Si ulisema situtazikana.
mimi na wewe, na wewe. Kama mapenzi kitabu ningekupa nisome, ili ujue kiasi gani naumia. Yananiliza we, acha ukweli niseme, kutwa mawazo kichwani mimi nakufikiria. Uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya sana.
Mimi kibongo sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Nitajua tu kinachoendelea.
Guys, I have a question here. Should the universities encourage the use of AI as a learning tool? Should they restrict its use of protect as academic integrity? First of all, we need to know about artificial intelligence. Someone?
Okay, I'm going to explain a little bit about the artificial intelligence. When we're talking about the AI, refers to the computer machines that deals with the performing a certain task as a robot. There is such kind of AI tools like ChatGPT, Gemini, as well as DeepSeek.
So guys, is it correct to use artificial intelligence?
No.
Yes.
No.
No.
Yes. Yes.
Keke, why yes?
It enhances customer services because many companies use AI-powered chatbots and virtual assistants to answer customer questions and provide help 24 hours a day.
No, Keke. Sometimes AI is not always accurate. Why? Because sometimes a system may provide incorrect references and I mean that and misleading information. For example, AI tools may generate incorrect information.
On my side, this point full support the artificial intelligence. Yeah, AI it reduce costs and save time. Yeah, for example, editing. Yeah, therefore, AI is very important. Yeah, it's very important technology in this world.
It's okay. It may save time. It may reduce cost, as you said. But guys, do you remember about education psychology of J.K. Nyerere? That education should develop the mind, not to replace it. And other philosophers like Paul Freire, Albert Einstein, they all emphasize critical thinking.
No, Angel. AI can solve many questions in a short period of time.
Yeah.
Yes, solve complex problem. Like AI can process amounts of information to help address challenge in business like healthcare and society.
No, my dear, it's lack human creativity because AI can't think as human.
Guys, inasemekana kule nyuma kuna mwanafunzi amekutwa amefariki. Ni kama ameng'atwa na mnyama hivi shingoni.
What?
Na huyo mwanafunzi ni nani?
Hata mimi mwenyewe simfahamu, ila kuna watu wanaelekea huko sasa hivi.
Let's go, let's go guys.
Tafadhali tunaomba mtupishe jeshi la polisi, tunahitaji kuendelea na uchunguzi zaidi.
Hii hali inayoendelea hapa chuo inatisha sana. Yaani kila mara yanatokea mauaji ya kutisha. Yaani haijulikani anayefanya mauaji hapa chuo ni nani jamani.
Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe hali inanishangaza. Kwa nini kila anayekutwa amefariki anakuwa ameng'atwa hapa? Yaani anakuwa na alama yani kama za aina moja, sijui ni mdudu gani aliyeingia hapa chuoni.
Hapo Mimi binafsi siwezi kuendelea kusoma katika mazingira ambayo yana usalama mdogo kabisa. Yaani mimi nitahama, yaani nahama kabisa.
Mimi nina wasiwasi kwa sababu naona haya matukio yanajirudia rudia, sio mara kwanza wala mara pili. Halafu ukizingatia matukio yanayotokea, watu wanakufa kwa staili moja. Mi binafsi sielewi, kwa sababu inaonekana ni kama kuna kiumbe cha ajabu kinachosababisha haya mauaji.
Hilo ni kweli, na mimi niko pamoja na nyinyi, na mimi nina mpango wa kuhama katika hiki chuo. Yaani hata sielewi kabisa.
Sure kabisa, yaani ni vitu ambavyo havielezeki hata kwa akili za haraka haraka.
Ndugu zangu, kuhama hiki chuo sio kumaliza tatizo linaloendelea katika hiki chuo, bali tatizo hili liishe, inabidi sisi wenyewe tupate solution ya hili tatizo.
Ochu, wameshindwa malecture, wamekuja mpaka mapolisi lakini wameshindwa. Utaweza wewe ndugu yangu? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hiki ni kiumbe cha ajabu. Haiwezekani kila mtu anayekufa anakufa kwa staili moja hiyo hiyo. Hivi je, mnamuelewa huyu? Huyu vipi huyu?
Vifo hivi vimekuwa ni vya kuendelea na mauaji yake yamekuwa ni ya kufanana sana. Kibaya zaidi, anayekufa anakutwa na alama ya kung'atwa shingoni, na uchunguzi umeonyesha kuwa meno haya ni ya binadamu kabisa.
Ni mtu wa aina gani ambaye anaweza kumng'ata mtu mpaka akapelekea kumuua? Ni mtu aina gani huyu?
Hata sisi hatuna majawabu sahihi katika hili na inatupa hofu sana. Labda mtuambie, nyinyi mnapoenda kuwapima mnagundua nini? Labda
Hamuoni kwamba hili jambo linahitaji uchunguzi wa kisayansi zaidi ili kugundua ni sumu ya aina gani, lakini pia ni kiumbe cha aina gani kinachotoa sumu hiyo?
Kuna mashaka huenda kukaa kuna maabara ya siri ambayo inaendesha haya mauaji yote hapa chuoni.
Mimi labda nizungumze jambo moja. Kama katika chuo chetu kuna maabara ambayo yanaendesha hayo maswala ya mauaji, basi mnaruhusiwa kuja kufanya uchunguzi. Afande, karibuni sana mje kufanya uchunguzi.
Mimi nafikiri mnakaribishwa kwa ajili ya huu uchunguzi.
Vipi tena Shamsa?
Nahisi nimesahau dawa zangu. Nimezisahau na nahisi ni mezani kabisa. Aisee, sijui hata itakuwaje na kipindi kinakaribia kuanza.
Okay, ngoja nikufuatie haraka. Nitapanda hata pikipiki.
Unajua fika hata ukienda huwezi kuwahi.
No. Ni muhimu sana kuzingatia muda wa dawa kupangia daktari. Acha mimi nikufuatie haraka.
Asante kwa kujali usalama wangu. Na hii inaonyesha ni jinsi gani uko makini kuhakikisha nakuwa na afya isiyotetereka kwa wakati wote. Wala sijasahau dawa zangu. Nimezibeba.
Sitaruhusu chochote kibaya kitokee upande wako. Lakini sitamani uendelee kunipa haya majaribu hivi.
Wanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda Ndani we siri tujaradie na lamination.